Ujumla wake baada ya kukosa mashabiki. Tuanzie hapo kwanza.
Yeah, shabiki ni mchezaji wa 12.
Yeah.
Ni mtu ambaye anatoa support kwenye nyakati ngumu kwa sababu mnaweza mkaanza mechi mambo hayaendei vizuri. Mashabiki muda wote watawarudisha mchezoni. Unajua kama kuna moment mbaya mnapitia, mashabiki watawapa moyo. Labda mmetanguliwa goli moja, pale ambapo mnasawazisha, mashabiki wanapata morali, wanashangilia zaidi, na maana mnapata nguvu ya kutafuta goli la pili. Lakini pia wapinzani nao wanakuwa wanapata pressure. Lakini pia uwepo wa mashabiki unawapa favor ya kunufaika na zile 50-50.
Yeah.
Yaani kwa mfano Kapombe na mchezaji wa Constantine wameenda chini, ni 50-50, yani mwamuzi hajui ni nani kafanya kosa. Anayenufaika ni timu ya nyumbani mara nyingi, zile 50-50 zote. Kwa hiyo ni nguvu ya mashabiki. Sasa mashabiki kama wanakosekana, kiukweli mechi yenyewe inakuwa imepoa. Lakini kuja kwenye madhara, Simba nimeona msimu huu wanafanya vizuri hata mechi za ugenini. Ni mechi ambazo tunajua idadi kubwa ya mashabiki inakuwa kwa timu pinzani. Lakini tazama msimu huu wamekwenda away, wamecheza na Constantine, kipindi cha kwanza wamedominate. Ni game ambayo Simba walikuwa na pasi nyingi kuliko timu ya nyumbani, pamoja na kwamba walifunga goli dakika za kwanza, kwa maana kipindi cha kwanza, dakika za kwanza za kipindi cha pili waka switch off, waka concede magoli mawili wakapoteza mechi. Lakini ni game ambayo Simba walicheza vizuri sana. Rejea pia mechi na Sfaxien, pamoja na kwamba Sfaxien hakuwa na mashabiki, lakini ni Simba ambayo ilienda away ka dominate mechi. Rejea mechi ya juzi ambayo ilikuwa na mashabiki, kwa maana Bravos. Bravos alikuwa hajapoteza mechi yoyote akiwa nyumbani, ameshinda mechi zote kwa idadi kubwa ya magoli, magoli matatu matatu dhidi ya Sfaxien na Constantine. Simba amekwenda pale amedominate mechi, alikuwa na total shots 25, alikuwa na kona 7, alikuwa na pasi nyingi kuliko Bravos. Ni Simba ambao walicreate nafasi kubwa 4 ukilinganisha na timu ya nyumbani ambao ilicreate nafasi moja kubwa.
Ilikuwa total dominance yani.
Ya, ilikuwa total dominance. Ina maana Simba anaweza akafanya hivyo hata kwenye viwanja vya ugenini. Kwa hiyo mechi ya kesho nadhani Constantine itakuwa ni kama timu ya pili.
Okay. Hansi, Simba inatia mashaka. Mashaka yake ni kwenye kila game inaruhusu bao. Changamoto inakuwa wapi? Shida inakuwa nini?
Nadhani kitu cha kwanza ni
Na inawezekana hata game ya Jumapili pia wakaruhusu bao pia.
ya, ni kweli kuna vitu ambavyo vinapelekea Simba kuruhusu magoli.
Ndio.
Kwa mfano kama mechi na Constantine, nimekuambia sababu kipindi cha pili wachezaji ni kama walilala. Yaani wametoka kwenye dressing room, hawajui kama kipindi cha pili kimeanza, wali switch off, wakaconcede magoli mawili. Inatokea kwenye mchezo. Lakini pia ukitazama magoli mengi ambayo Simba wamekuwa na concede kwa siku za hivi karibuni ni makosa binafsi. Yaani unakuta ni kosa la mchezaji mmoja mmoja, sio ya kimuundo wa timu. Ni kwa mfano Nishe Malone amerudishiwa back pass na anapiga blind pass, watu wanafunga. Malone amekuwa ni muhanga kwenye haya makosa. Sasa kama mchezaji mmoja anafanya makosa ya back to back, huwezi kulaumu kwamba muundo wa timu wa uzuiaji ni mbaya. Mimi nimeiona Simba mbovu ya miaka miwili iliyopita. Ni Simba ambayo ikipoteza mpira ilikuwa na maveterani pale mbele. Ni Simba ambayo ilikuwa na Saido Ntibazonkiza ambaye ni veterani. Ni Simba ambayo ilikuwa na Chama ambaye naye ni veterani. Lakini pia ni Simba ambayo ilikuwa na watu kama kina John Raphael Bocco ambao wote ni maveterani. Umeona? Sasa ukiwa na idadi kubwa ya maveterani uwanjani, usitegemee kuweka pressure ya kutosha kwa timu pinzani. Kwa hiyo timu pinzani zilikuwa zina uwezo wa kutoka nyuma easily, zinakuja katikati, zinaenda mpaka kwenye zoni ya Simba, magoli yanapatikana. Lakini hii Simba ya Fadlu, kitu cha kwanza walichokifanya ni kuondoa maveterani wote, wamewaweka pembeni. Unatazama damu changa, Jean Charles Ahoua ni damu changa. Ukitazama Kibu Dennis ni dynamic presser, ana uwezo mkubwa wa kukava eneo kubwa sana la uwanja kuweka pressure. Lakini pia tazama mtu kama Ateba, naye sio abiria uwanjani. Mukwala ndo kabisa usiseme ni dynamic presser, yuko pale. Nenda katazame Mpanzu, ana press vizuri. Njoo katikati ya uwanja una mtu kama Kagoma ambaye naye ni destroyer kweli kweli. Mtazame mtu kama Fabrice Ngoma msimu uliopita, yes, kuna some moment alikuwa na delay kufika kwenye challenge, lakini msimu huu ni Fabrice ambaye anatetea mkataba wake, anatetea mkataba mpya, you see. Kwa hiyo anacheza vizuri sana. Kwa hiyo Sioni ishu ya abiria kama ilivyokuwa inaonekana kwa misimu iliyopita miwili ya nyuma. Naiona Simba ambao kimuundo wanaanza kuweka pressure kwenye line ya kwanza pale ambapo wanapoteza mpira.
Na labda nikiongeza kitu tu kwenye swali alilokuuliza Mkai.
No.
Ukiangalia kwenye Confederations Cup msimu huu Simba ameconcede magoli 4 kwenye hii hatua.
Yeah.
Ni idadi sawa na Constantine.
Ndio.
Na wao wameconcede magoli 4. Tofauti kubwa iko kwenye magoli ya kufunga ambako Constantine ana magoli 10 na magoli 6 yako upande wa Simba. Kwenye magoli haya 4 ambayo Simba wamefungwa, on any other given moment ni magoli ambayo labda tungekuwa tunazungumza sasa hivi Simba ameruhusu goli moja peke yake kwenye hii hatua, kwa sababu magoli 3 kati ya hayo 4 ni direct errors kutoka kwa central defenders. Mawili kwenye goli la Sfaxien hapa Dar es Salaam na goli la ugenini kule Bravo, yote ni makosa ya Che Malone.
Dhidi ya Bravo. Yeah.
Constantine kule alijifunga, alikuwa Hamza yule. Kuna mtu alijifunga mechi dhidi ya Constantine.
Alikuwa Hamza.
Kwa Hamza.
Umeelewa? Kwa hiyo magoli 4 kati ya hayo ni direct errors za watu binafsi ambazo yani katika wakati mwingine, maanake unajua kitu ambacho kina ukifungwa goli, let's say goli la kona, kona inapigwa pap, mtu ananyanyuka anafunga, ama alafu magoli kama hayo yanakuwa yanajirudia rudia.
Watu binafsi.
You have a cause for concern, kwa sababu haya ni makosa ya kimfumo ambayo tunaweza tukayatrace kwamba kuna fullback ya zuii cross, lakini pia goalkeeper hayuko alert kuwakumbusha mabeki wa kabi, kwa sababu kama Hans ni mshambuliaji mzuri hewani, mimi nikija nikikaa tu hapa pembeni yake, nikishasimama tu, yani niko aware na muangalia, nimesha eliminate possibility ya huyu mtu kufunga.
Yeah.
Lakini when you're talking, kwa hiyo ukifungwa magoli mengi kama hayo, you have a cause for concern, kwa maana kwamba kuna kitu ambacho lazima urudi ukifanyie kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Lakini unapozungumzia Che Malone, misjudgment yake mwenyewe, sehemu ambako anaweza akatoa mpira kule, lakini anaamua ngoja nirudishe kwa Spiderman Kamara, ama mpira unapigwa alafu Abdulrazak Hamza katika harakati za kuokoa ana utumbukiza mwenyewe wavuni. Haya ni magoli ambayo hata ukiwa unahesabu XG ni magoli ambayo hauya include kwa sababu sio kitu ambacho unakitegemea kitokee kwenye mfumo. Kwa hiyo safu ya ulinzi ya Simba iko vizuri except individual errors ambazo mara nyingi sio kitu cha kawaida cha kutokea.
Okay.
Kwa hiyo kama wakizieliminate, safu ya ulinzi ya Simba imekuwa vizuri.
Kamanda, wakati unamtaja Che Malone, kuna kitu nimekikumbuka hapo kwa haraka haraka. Aliomba radhi na Jumapili atakuwa uwanjani.
Yeah. Yes.
Huoni kwamba ile radhi aliyoomba inaweza ikamletea pressure zaidi na zaidi?
No, alifanya kitu kizuri. Kwanza kabisa, unajua mtu anayeomba radhi ni ana acknowledge kosa.
Okay.
Na kwenye maisha wewe ukiwa mwepesi wa ku acknowledge kosa, wewe ni mtu ambaye utakuwa unapiga sana hatua.
Yeah.
Lakini kama wewe mtu unalaumiwa tu kila hata kosa ambalo kweli umefanya, alafu unatafuta njia za kudeflect ile kosa, bwana msinilaumu, ni mchezo tu, unakuwa sio mtu sawa sawa.
Hoja yangu hapo, endapo atafanya kosa tena.
Ya sasa kama atafanya kosa tena, nadhani kwa faida yake yeye mwenyewe kocha itabidi
Atarudi kuzungumza nini?
Si ataomba radhi tena?
amuondoe, itabidi
Si ataomba radhi tena?
kama akifanya kosa tena itabidi kocha amuondoe kwenye starting lineup kwa angalau mechi 5 mfululizo ili akae sawa. Maana kuna kitu kitakuwa kinaonekana hakiko sawa kinachomfanya afanye decisions mbaya muda wote.
Mimi binafsi sikukubaliana na alichokifanya Malone kuomba radhi.
Wewe unataka asiombe?
Unajua, kwangu mimi naamini alikuwa na platform ya kuapprove watu wrong wanaomzungumzia.
Kimya kimya, sio?
Of course, kwa sababu football ni mchezo wa makosa.
Okay.
Ukifanya makosa mechi hii, bado una mechi nyingine inayofuata ambao unaweza ukasahisha hayo makosa.
Yeah.
Ni yeye alitakiwa kufanya kazi kwa bidii kwenye viwanja vya mazoezi, kuimprove game yake ili atakapopata nafasi nyingine ya kucheza aonyeshe kwamba mimi sio yule wa mechi mbili tatu zilizopita.
Si unaomba msamaha huko unaendelea na mazoezini huko?
Mimi ni Shema. Unajua nini nikwambie Juma, kama ulivyozungumza, ameomba radhi kwenye mechi iliyopita, anaweza akaja mechi nyingine akatoa maboko mawili, atarudi tena kufanya nini?
Pagumu.
Yaani utarudi tena kufanya nini?
Kwani kuna mwisho wa kuomba radhi?
She. Yaani Che Malone ana platform ya kuapprove watu wrong.
Yeah.
Alitakiwa kuonyesha uwanjani. Alitakiwa kuonyesha character. Che Malone bora ni yupi? Sio kama unanielewa. Ukiperform vizuri mechi mbili tatu, watu wanasahau makosa ya nyuma. Hakuna mtu alikuwa anakosolewa na kutupiwa vijembe kama Kibu Denis. Lakini alipopata nafasi kwenye mechi ya dabi, dhambi zote za Kibu Denis zilirudi kwa wanasimba.
Ila aliwanyamazisha.
Nakwambia dhambi zote za Kibu zilirudi kwa mashabiki wa Simba.
Aliwawekea kidole mdomoni.
Sasa unajua Hans, mimi unachokisema na hoja yako naiona, lakini
Ndio. Yeah.
ni muhimu sana ku take ownership, yani ku accept ile reality iliyoko kwamba bwana, mimi hapa nimekosea. Yani hatua ya kwanza ni hiyo, kwa sababu after all huu ni mchezo wa mpira wa miguu tu, sio issue ya kifo na uhai. Sawa?
Na katika
Yani unaposema kwamba akikosea tena maisha yataendelea tu, kwa sababu mpira, kwa sababu hata hivyo, one moment, hata haya maboko aliyotoa sasa hivi sio ya kwanza.
kamanda. Yeah.
Msimu uliopita mimi naweza nikakuhesabia kwa mfano mechi za mtoano kwenye CAF Champions League dhidi ya Ahly. Simba alitoa penalty moja hapa Taifa na nyingine kule. Zote alizitoa Che Malone kama unakumbuka.
Lakini hakuwa mfululizo kama msimu huu. Msimu huu ni back to back, back to back, back to back.
Mechi hizi mbili, go back to the highlights za mechi dhidi ya Ahly za CAF Champions League robo finali. Sawa? Si Simba alikutana na Ahly kwenye robo finali.
Yeah.
Mechi ya nyumbani hapa na ya ugenini. Wewe kaziangalie, ni mechi back to back hizo. Kwa hiyo ambacho mimi najaribu kusema ni kwamba hata ikitokea kwamba amefanya kosa, yani kocha kwa mfano aamue ampange Jumapili pap na akafanya kosa, hamna shida, ndio mpira huo.
Kamanda. So, na nitamtaja beki ambaye unamkubali sana barani Ulaya. Maguire akikosea huwa anaomba radhi mara kwa mara.
Kamanda hajawahi kuomba.
Kwa sababu anaamini ana platform.
Yani
Unaona kama sasa hivi,
Alafu pia kamanda hajawahi kutoa maboko kama haya.
kamanda alikuwa anatoa rafiki yangu Maguire.
Sio ya uzito.
Wewe mpaka sasa hivi anamuita Che Malone Maguire, unafikiri ni nini?
naam. Asante.
Yaani beki sasa hivi no, bro, Maguire alikuwa anaharibu mzee.
Perception za watu tu hizo. Varane alikuwa anatoa maboko kuliko Maguire, lakini watu waliamua tu kumshambulia.
Lakini Maguire sasa hivi ametufunga midomo sasa hivi.
Ila Maguire bana ana damu ya kunguni.
Kwa sababu we fikiria kuna watu walimwandikia barua kwamba tutatuma mabomu nyumbani kwako. Sasa mpira tu jamani, ndio watu mpaka kutumia na mabomu.
Na Chema leo unajua amejiwahi kwa sababu baadhi ya mashabiki wa Simba unajua watu wanatofautiana fikra, kufikiri katika namna moja ama nyingine.
Yeah. Yeah. No, mimi ambacho nawaasa, sorry Hans,
The issue ni
Yeah.
ambacho mimi nawaasa mashabiki, mpira ni kitu positive, ni kitu cha furaha, sio issue ya kifo na uhai.
Yeah. Yeah.
Hata ikitokea ametoa boko tena Jumapili, maisha yanaendelea. Yaani wewe unadhani katoa boko lile makusudi? Yaani aliondoka nyumbani kwake huko anakoishi, anaongea na mkewe kwamba baby, leo naenda kutoa boko uwanjani, leo jiandae kuniangalia. Hapana.
Lakini kamanda, ni kweli mistake za maisha, na siku zote sisi ni binadamu, tuna mazuri yetu pia tuna mapungufu yetu, lakini huwa tunajitahidi sana kuyapunguza yale mapungufu.
Ni mistake tu za kimaisha zinatokea. Yeah. Yaani tusiwekeane hali kwamba eti kwa mfano ikitokea Jumapili Simba imefungwa ndio mwisho wa dunia hivi labda, au yani kuna mtu atakufa.
Yes.
Hapana.